Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo kwenye somo la Jumatano Julai 16 ambalo na kichwa kinachosema midomo isiyotahiriwa. Midomo isiyotahiriwa. Kabla tujaanza, kaka Martin tupatie ombi.
Asante Mungu tupae uzima, tunakushukuru Baba, tunakuomba uwe pamoja nasi katika kipindi hiki. Tumeomba hayo ni kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Amina. Midomo isiyotahiriwa. Kaka Lucas, ni mambo gani tunayoona kwenye somo hili?
Mwandishi amechagua kichwa ambacho kina conflict kidogo.
Yeah.
Midomo isiyotahiriwa ni midomo ya namna gani? Kimsingi ameamua kuchagua kitu ambacho ni kimepambwa kilugha, ni mapambo ya lugha haya. Kwa hiyo ni midomo ambayo haina break. Wakati fulani tunasema midomo ambayo haina break ni midomo ambayo haijabatizwa. Ni midomo ambayo haichagui cha kusema. Haijui tafsida. Haijui wa kumtukana nani sio, haijui heshima. Ndio maana ya midomo isiyotahiriwa. Sasa tunapokuja katika dhana ya Musa sasa, tunaona Waebrania baada ya kuwa wana experience uzoefu wa miaka 400 pasipokuwa na ukombozi wowote. Sasa Musa anakuja akijinasibu kwamba ameleta ukombozi. Na mind, Mungu hakuwatokea wote, si ndio? Alimtokea Musa peke yake. Hata Haruni hakumuona Mungu, si ndio? Ila hawa wajumbe wawili Musa, si ndio, pamoja na Haruni wanapeleka ujumbe kwa Waebrania. Waebrania wanalipokea wakijua kwamba soon, nasema the freedom is coming tomorrow. Lakini unfortunately kinachokuja kutokea tunakifahamu kwamba adhabu ikaongezeka mara mbili, ndio? Sasa what do you expect? Ni nini ambacho unatarajia? Tutakutukana na kukwambia maneno ya kila rangi, si ndio? Ndicho ambacho Musa anakipata mpaka anarudi kwa Mungu kutoa malalamiko. Ndio tulikotoka jana, somo la jana. Mungu anamtia moyo, anakumpatia ahadi nyingine. Lakini bado hizi habari it's not first time. Hata sisi experience hiyo ya midomo isiyotahiriwa tunayo, kwa sababu tunajua how mighty God is. Mungu ni mkuu kiasi gani, si ndio? Na kama tunamjua Mungu ni mkuu kiasi gani, maana yake hatufai kumtilia shaka, si ndio? Lakini piga picha katika maisha yako pale ulipokwama hata kidogo, ulipojifungia chumbani ukaanza kumtafakari Mungu, ni kweli ulimtafakari positively? Kuna namna tu ulimtafakari. Wakati mwingine watu wanaweka tu wazi kwamba hivi huyu yupo kweli? Huyu Mungu anaweza kweli? Umetoka hapa kama ambavyo tumeona mwanzo wa somo hili, umetoka, umeenda kanisani, umefunga, umejibidisha kwa mambo fulani, lakini bado tatizo lako halibadiliki. Utadumu kuwa positive. Hichi ndicho ambacho, huo ndio uzoefu ambao Waisraeli wanaupitia. Lakini kidogo, kama sitachukua muda sana, tuna uzoefu wa watu wa Israeli haukuwa wao peke yao. Kanisa la leo lina uzoefu huo, lakini bado tuna mashahidi wengine katika maandiko wana uzoefu huo pia. Tunamwona mtu kama Ayubu. Ayubu alipitia uzoefu huu. Kuna mambo magumu alikuwa anamwambia Mungu, si ndio? Anamwambia Mungu. Lakini bado kuna mtu mwingine anaitwa Asafu. Huyu ni tunamhusika usuli, hatajwi sana katika maandiko. Asaf yeye pia anamuuliza Mungu. Unaweza ukatusomea kidogo hapo. Zaburi 73.
Zaburi 70
3:23 mpaka 26.
23
mpaka 26.
Nasema, walakini mimi ni pamoja nawe daima. Umenishika mkono wa kuume, utaniongoza kwa shauri lako, na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Ni nani niliye naye mbinguni?
Hebu anzia nyuma, anzia Samuel 20 hapo.
20. E Bwana, kama ndoto, e Bwana, kama ndoto wakati wa kuamka, uondokapo utaidharau sanamu yao.
Ana hata nani mtazamaji atasoma kuanzia hapo kushuka chini. Lakini Asaf anamlalamikia Mungu.
Sawa.
Si ndio? Anakuwa ni kama anamtazama Mungu kama ndoto. Si ndio?
Anasema yeye Bwana
Anatazama kama ndoto, kama jamani uko pamoja nami, lakini napoamka ndoto haipo. Lakini anakuja anafanya conclusion nzuri sana. Hii 73 23 mpaka 26 ni conclusion. Si ndio? Pamoja na yote, hebu tusomee hiyo la kwanza tu la 23.
23 inasema, walakini mimi ni pamoja nawe daima, umenishika mkono.
Kwa hiyo Asaf ana pamoja na hiyo, lakini bado na malalamiko, lakini anakuja anamwambia Mungu, lakini pamoja na yote bado tuko pamoja tu. Okay, kwa hiyo kila mmoja ana namna ambayo ana midomo ambayo haijatahiriwa, si ndio? Na somo lililopita tumekumbushwa sio vibaya kupeleka malalamiko yako kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu, lakini tafuta tu namna ambayo mwisho wa siku hayatakutoa kwa nani? Kwa Mungu. Kama Asaf.
Mungu.
Nashukuru sana mwalimu.
Asante. Kaka Machimu, je, kuna jambo lolote la kuongezea hapo?
Naam. Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana. Kuna jambo pia ambalo kwanza kwenye midomo isiyotahiriwa tunaona Musa pia na Musa mwenyewe hapo ukisoma Kutoka 6 mstari wa 6 mstari wa ngapi? Hebu 13, hebu tuone 13 inasemaje?
13 inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaagiza.
Nadhani 12.
12 anasema Musa akanena mbele za Bwana, mbele ya Bwana akasema, tazama, hao wana wa Israeli hawakunisikiza mimi. Basi huyo Farao atanisikizaje? Mimi niliye na midomo isiyo tohara?
Musa mwenyewe alijiona kabisa. Na mwandishi vizuri amejaribu kurejelea kwamba Musa tokea awali alikuwa anajitaja kwamba yeye mdomo wake, akimaanisha kwamba mdomo sio tawala, mdomo wake ni mzito. Na huku alipo ukisoma nyuma huku napo alisema hivyo hivyo. Akasema, mtume mwingine, mimi siko safi sana katika kufanyaje, katika kuongea, ila tu tunajua alikuwa anakwepa. Kwa hiyo nadhani tunaona kina Asafu, tunaona jinsi ambavyo wana mtazamo kupitia midomo yao. Wanajaribu kukwepa majukumu ya Mungu. Ila sababu kubwa midomo haijatahiriwa. Kwa hiyo Waebrania na hii issue yote hii tunaona ni kwamba ni kwa sababu walikuwa hawajamwamini Mungu kikamilifu. Na mateso yalivyozidi, kwa hiyo walikuwa wamechoka, wanasema sasa hapa linalokuja mdomoni na kwenye akili ndilo hilo hilo. Kwa matumaini yalikuwa yamepotea.
Asante sana. Basi hapo ndipo hayo ndo tuliwaona katika somo hili la midomo isiyotahiriwa ambayo ni Kutoka 6. Basi mpenzi mtazamaji, tuyatilie haya katika kutenda. Tuombe. Asante Bwana kwa wakati huu. Asante kwa kusema nasi. Tusaidie katika maumivu yetu Bwana, tusinene visivyo mbele zako, tukanene kwa imani na matumaini. Naomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.